Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Baba Mtakatifu Fransisco amepyaisha maombi kwa ajili ya Sudani. Mara baada ya tafakari ya neno la Mungu Dominika tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2024, ambapo mama kanisa amesherehekea sikukuu ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Baba Mtakatifu Fransisco baada ya sala ya malaika wa Bwana ametoa kwa upya mwaliko wa kuiombea Sudani, ambako vita vilivyodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja bado havijapata suluhisho la amani. Silaha zinyamazishwe na kwa kujitolea kwa mamlaka za mahalia na jumuiya ya kimataifa, msaada uletwe kwa idadi ya watu na kwa watu wengi waliokimbia makazi yao. Wakimbizi wa Sudani wanaweza kupata kukaribishwa na ulinzi katika nchi jirani, alisisitiza Papa. Baba Mtakatifu aidha amesema, na tusisahau Ukraine iliyoteswa, Palestina, Israeli pamoja na Myanmar. Na ametoa wito kwa hekima ya walio madarakani kusitisha ongezeko hilo na kufanya kila juhudi kushiriki katika mazungumzo na majadiliano ya amani. Papa amewasalimu mahujaji kutoka Roma na kutoka sehemu mbalimbali za Italia na ulimwenguni, hasa wale kutoka Croatia na Madridi. Amewasalimu watoto wa moyo safi wa Bikira Maria na hatimaye amewatakia wote Dominika njema, na tafadhali wasisahau kumwombea mlo mwema, mchana mwema na kwa heri ya kuonana, amesema Papa Fransisco. Baba Mtakatifu Fransisco akutana na viongozi wa kanisa kutoka Amazon. Amazon inamtambua Papa Francis kama babu. Hivi ndivyo wanavyomuita babu. Na kwa watu wa asili, babu ni mtu mwenye hekima, mtu anayeongoza, mtu ambaye hana maslahi mengine isipokuwa kuwa na uwezo wa kutumikia na kuhimiza maisha. Hayo ni kwa mujibu wa Kardinali Pedro Barreto, rais wa mkutano wa kikanisa wa Amazon. Alikuwa akizungumza katika mahojiano na Vatican Radio baada ya kukutana na Baba Mtakatifu asubuhi ya tarehe 3 mwezi Juni mwaka 2024. Kardinali Barreto alieleza kuwa ni mashirika mawili tofauti ya zamani ya mahakama wakati wa mtandao unaojumuisha eneo la Amazonia. Amesema tumempa Papa maendeleo ya tuliyofanya katika miaka ya hivi karibuni baada ya sinodi ya Amazon iliyofanyika miaka 5 iliyopita mwaka wa 2019 ambapo imefuatwa kote Amazon, alisema Kardinali Barreto. Katika mkutano huo waliweza kueleza kwa Papa wasiwasi wao juu ya mauaji ya wanaharakati wa mazingira na unyonyaji wa maliasili, uchimbaji madini haramu ambao hufanya uharaka wa hali kuwa mkubwa zaidi kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Aliwashukuru kwa kazi ambazo kanisa linafanya katika eneo lote la Amazon na alituambia tuendelee kufanya kazi pamoja pia, kwa sababu uzoefu wa sinodi katika Amazon ni kama uzoefu wa mfano wa maisha katika ulimwengu wote. Kanisa linaweza kuwa kama hilo. Wakati mzuri wa kufanya upya kanisa huko Amazon, na kutoka Amazon pia tunaelekea kanisa katika ulimwengu mzima, njia mpya. Kama ilivyoombwa kwa sinodi ya Amazon, njia mpya za kanisa wote kwa pamoja waliobatizwa wanaume na wanawake ni sehemu ya watu wa Mungu ambao wako katika hija katika historia pamoja na faraja na mahangaiko ya Mungu, lakini pia kwa dhiki na machozi ya ndugu wengi, alisema Kardinali akiangalia mustakabali wa kazi ya kimisionari na sinodi huko Amazonia. Na kwa kuzingatia jubilei ya mwaka 2025, Kardinali Barreto alidokeza kwamba jubilei ya matumaini pia ina uhusiano wa karibu wa hali hii ya kiroho ya sinodi. Tayari kuna mwanzo wa dalili za shauku, na shauku hii inabadilishwa kuwa matumaini, lakini matumaini yanawekwa katika vitendo, hatua za pamoja. Siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi Juni, matendo ya baraza maalum na sinodi ya maaskofu kwa kanda ya Pan Amazon yatatolewa. Njia mpya kwa kanisa na kwa ekolojia muhimu pia itawasilishwa katika kituo cha Sheikh Zayed kwenye makao makuu ya FAO huko mjini Roma. Nia za Papa Fransisco kwa mwezi Juni mwaka 2024, wakimbizi na wahamiaji. Baba Mtakatifu Fransisco katika nia zake za jumla kwa mwezi Juni mwaka 2024 zinazosambazwa na mtandao wa utume wa sala kimataifa, anawaalika waumini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali kwa ajili ya wahamiaji na wakimbizi wanaokimbia vita au njaa, watu wanaolazimika kufanya safari zilizojaa hatari na vurugu, ili wapate kukaribishwa na hatimaye kupata fursa mpya za maisha, kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza na kuwahusisha wakimbizi.
Baba Mtakatifu Fransisco anasema sera na mbinu mkakati wa Kanisa Katoliki katika huduma kwa wakimbizi na wahamiaji inajikita katika mambo makuu manne, yaani kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza na kuwahusisha wakimbizi na wahamiaji katika maisha ya jamii inayowapokea na kuwapatia hifadhi, usalama na matumaini ya maisha. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba sera na mikakati hii itaendelea kumwilishwa pia kwenye makanisa mahalia ili kuwasaidia watu hawa ambao mara nyingi wanajikuta wakitumbukia katika biashara haramu ya binadamu na viungo vyake. Mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo na nyanyaso, mambo ambayo kimsingi yanasigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu Fransisco anasema kuna sababu nyingi zinazowalazimisha watu hawa kuzikimbia na kuzihama nchi zao: vita, majanga asilia, umaskini na kadhalika. Baba Mtakatifu Fransisco katika waraka wake wa kitume amesema huruma ni kielezo makini cha upendo wa Mungu unaosamehe, unaoongoa, unaopyaisha na kubadili mwelekeo wa maisha. Ni kielelezo cha ufunuo wa fumbo la Mungu ambao ni huruma ya milele inayokumbata na kuwakumbata wote pasi na ubaguzi, kiasi cha kuwakirimia maisha mapya, chemichemi ya furaha na matumaini mapya yanayovunjilia mbali kuta za ubaguzi, ubinafsi na uchoyo, ili kutenda wema, kufikiri vyema na kuondoa huzuni moyoni. Huu ni mwaliko kwa waamini kufanya mang'amuzi ya huruma inayowakirimia furaha, hata kama maisha yao bado yanasheheni matatizo na changamoto mbalimbali, ili kuondokana na utamaduni wa huzuni, utupu na upweke unaopelekea msongo wa mawazo kwa watu wengi.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.